CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kijiji hichi kimechaguliwa kutokana na kulikuwa na tatizo la upungufu wa damu kwa mama wajawazito pamoja na watoto. Kwa hiyo tumekichagua makusudi kuja kuzidi kuhamasisha kutoa elimu ili waweze kuenda kufanya ile elimu ya lishe waliopata waweze kwenda kufanya katika majumba yao. Na alhamdulillah wananchi wametuitika vizuri. Yale yote ambayo walisomeshwa chuoni naomba wakayatekeleze vilivyo katika jamii zao, na wakipata na tatizo lolote au wakikwaza, watoe taarifa kwa wakubwa wao, au wakipata mgonjwa katika jamii waweze kumrufaa katika kituo cha afya kwa kupata matibabu zaidi. Wao wamesomeshwa kutoa zile huduma ndogo ndogo, hawajasomeshwa kutoa matibabu katika jamii. Wao sio madaktari. Kwa hiyo jambo likizidi walipeleke kituo cha afya.
Upungufu wa damu kwa wajawazito na kwa watoto, hili lipo katika mitaa yetu. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ambayo tuliopewa na serikali kwa miezi 6, tukishuka chini baada ya kurudi chuoni, ina maana tukitoa ile elimu sahihi, kwa hiyo jamii itachukua, itafanyia kazi, na kwa hivyo lile lengo la serikali la kupunguza upungufu wa damu kwa watoto na kwa mama wajawazito itapungua. Lakini pia kuna tatizo la vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Pia hili tumefundishwa namna gani ya kuweza kuwaelimisha kina mama wanapokuwa wajawazito watumie milo gani kuweza kuimarisha afya zao kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao waliomo tumboni. Kwa hiyo tukitoa elimu hii tayari tutamwelimisha mama. Kwa hiyo lile lengo la serikali la upungufu wa vifo vya kina mama na watoto vitafanikiwa kupitia.
Lengo kuu la kuja fanya event hii hapa kutokana na hali ya kuwa huku TAZARI kuna ongezeko kubwa la upungufu wa damu.
6 months of training 3 months at the college and 3 months here.
Kwa hiyo ndio tukaamua vipi tuje tufanye event hii kusomesha mambo ya lishe kwa ajili ya kuongezeka kwa damu.
Together several TAZARI, they have a big problem of
Ushauri wangu kwa jamii, tunaomba kwamba hawa ni vijana wao na wanatoka katika jamii zao kabisa, na mwanzo walikuwa hawa ni wanajitolea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akawapandisha cheo, tunamshukuru kwa hilo, na sasa hivi wamekuwa kwamba ni community health workers, sio volunteers tena. Kwa hiyo na sio tu kuwapandisha vyeo hivyo, lakini wamezidishiwa ujuzi zaidi, wamepewa elimu, wamefundishwa vitu vingi sana. Mwanzo walikuwa wanatoa huduma za mama na mtoto, lakini sasa hivi watakuwa wanatoa huduma za afya ya akili, masuala ya maradhi yasiyoambukiza, yani pressure, kisukari. Watakuwa wanapima hivyo masuala kama malaria, watakuwa wanapima vile vipimo vya ujauzito. Kwa hiyo wameongezewa package kubwa sana, wamejengewa uwezo wa vijana wao. Kwa hiyo tunaiomba jamii iwape mashirikiano.